Hapa na nimewataka wachape kazi wasichoke, kwa sababu kama mimi si okay. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie. Kwa sababu mashuka 200 si haba, wanaweza wakatandikiwa wagonjwa wakalala vizuri, pamoja na walionayo leo, angalau wapate ya kubadilisha. Najua hali ni ngumu, lakini wamepata ya kubadilisha. Na vivyo hivyo tutakwenda kwenye hospitali zingine kurekebisha mambo. Nimesikia kuna upungufu wa madawa, jambo ambalo pia nakwenda kulifanyia kazi. Uzuri wa hospitali hii tuna mpaka CT scan, vipimo vitafanyiwa hapa sasa. Kuna mambo machache machache hayajakamilika, tunaenda kuyakamilisha ili wataalamu waanze kupima watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla serikali tunajituma kuhakikisha afya za Watanzania ziko sawa. Naomba nanyi mchukue tahadhari. Jingine nalotaka kusema, kati yetu hapa tumeziba midomo, lakini wengine tuko wazi. Nataka kuambia tuendelee kuchukua jitihada. Sasa hivi tuko vizuri, lakini mnasikia huko India mambo yanavyopukutisha watu. Yaani wamechoma mpaka kuni hamna. Kwa hiyo naambukizana, yakitoka kumoja yanakwenda kwengine. Tumejitahidi kuzuia usafiri wa kutoka kule kuja huku au hapa kwenda kule ili kuzuia virusi visije. Lakini mambo haya hatuwezi kujua. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo. Kama ni kunawa mikono, na bahati mbaya kuja nacho humjui. Hapa tumepokea vya aina yote, sijui vya South Africa, sijui vya wapi, sasa kuna cha India. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kunawa mikono, sawa ndugu zangu. Basi niwaombe Mungu awabariki, wagonjwa wetu wapone. Poleni sana. Basi mniruhusu na mimi niendelee. Haya, asante. Asante. Haya, asanteni sana. Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, TBC 1 na TBC Online, ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na licha ya kuzungumzia kwamba atagusia pia maslahi ya watumishi katika hospitali hii na kutoa zawadi hii ya mashuka haya 200, lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa rai kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kuchukua tahadhari ni jambo muhimu sana, na amezungumza hapa kwamba Tanzania mipaka yetu iko wazi, kwa hivyo raia kutoka nchi mbalimbali, Afrika Kusini, India, wapi wanafika hapa nchini Tanzania. Jambo kubwa ni kwa wewe Mtanzania kuchukua tahadhari ya kujilinda na ugonjwa huu wa korona. Nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka, lakini pia waweza kujikinga kwa kuvaa barakoa kama baadhi ya watu ambao wako hapa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Ni ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na yote ambayo ameyazungumza hapa umeyatazama na kushuhudia mwenyewe mubashara kupitia TBC. Hivi sasa Mheshimiwa Rais msafara wake ndio unaondoka katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na tulikuwa sote katika matangazo ya moja kwa moja. Mpiga picha yangu hapa ni Mauki, mimi ni Enoch Bwigane, tulikuwa pia na dereva wetu Mursal. Na shukuru kwa kuweza kuungana nasi kupitia TBC Taifa, TBC 1 na TBC Online. Endelea kutazama TBC, ukweli na uhakika. Endelea pia kusikiliza TBC, ukweli na uhakika.
Enoch Bwigane kutoka Mwananyamala Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam kwa kutupitisha vizuri kabisa katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya hii leo katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ziara hiyo hivi sasa ndio anaondoka katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, ambapo amewaacha wagonjwa na kicheko cha msaada wa mashuka 200, lakini Pia akiwa ameelezwa changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili hospitali hiyo, ikiwa ni kilio cha upungufu wa wauguzi, wana upungufu wa wauguzi zaidi ya 100, lakini pia upungufu mwingine ni magari ya dharura, ambulance.